وأثبت الوجد خطي عبرتي وظنا مثل البهار على خديك والعالم. نعم سرى طيف من أهوى فأرقني، والحب يعترض اللذات بالألم. صلى الله عليه وسلم.
Mtazamaji, ni kiripoti kutoka Mwandege jijini Dar es Salaam. Mimi naitwa Mustafa mwana wa Ismail na hii ni Thamarat TV exclusive pekee ambayo tunakuletea leo hii. Tumetembelea Madrasatu Firdausi ambayo inapatikana Mwandege Magengeni, kwa ndani hivi kilomita kadhaa hivi kutoka barabarani, lakini ni sehemu ambayo wanafunzi wanajipatia elimu ya dini. Namaanisha kuwa ni madrasa ambayo inatoa elimu ya dini, lakini pia kuna nursery school kwa ajili ya watoto pia wa Kiislamu ili waweze kuinuka katika maadili yaliyokuwa mazuri. Mengi tutaweza kukuletea, lakini pia kumbuka tutafanya mahojiano na waasisi, lakini pia ambao wanaendesha madrasa hii ili kuweza kufahamu changamoto ambazo wanazo. Na kama unavyoliona jengo la madrasa ni jengo ambalo haliridhishi kwa watoto kuweza kusomea, sio sehemu nzuri sana hivi kwa watoto kuweza kujipatia elimu ya dini, sio sehemu ambayo ni comfortable. Kwa tutaweza kusikia changamoto, lakini pia tutaweza kufahamu nini ambacho wao wanakihitaji kutoka kwa Waislamu ambao pia wanapenda dini, wanapenda kheri, lakini ambao wanatamani kuweza kuinusuru dini yao ya Uislamu. Twende pamoja kwanza kwenda kuwasikiliza wanafunzi wa madrasa hii ili tuweze kufahamu licha ya kuwa wanasoma katika mazingira yaliyokuwa magumu, lakini je, kuna chochote ambacho anakipata kutoka katika mazingira haya magumu? Na tutakavyosikia watakachokisoma kitaakisi kile ambacho tunatamani kuweza kukifahamu kutoka kwao, lakini pia itaonyesha ni jinsi gani kile ambacho wanakihitaji. Je, wakipewa au wakipata mazingira mazuri ya masomo watakuwaje wanafunzi hawa? Tuende kuwasikilize kwanza baadhi ya wanafunzi ambao wataweza kutusomea Qur'ani, lakini baadhi hadithi na mambo mbalimbali ambayo wanajifunza katika madrasa hii. Hii ni Madrasatu Firdaus. Mimi naitwa Mustafa Ismail, nyuma kamera Omar mwana wa Salum. Na mtazamaji wa Thamarat TV, ndo tumeingia hivi darasani, lakini mbele yangu hapa yupo mmoja wa wanafunzi ambaye kama unavyomuona yupo tayari kuweza kutusomea chochote miongoni mwa yale ambayo anajifunza au anayapata katika Madrasatu Firdausi iliyoko Mwandege jijini Dar es Salaam. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaitwa nani?
Mudhir Ibn Juma.
Mudhir, una miaka mingapi?
14.
Umepanga kutusomea nini leo?
Quran.
Naam, karibu.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun. Kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaykal masir. La nukallifu Allahu nafsan illa wus'aha laha ma kasabat wa 'alayha maktasabat. Rabbana wa la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Rabbana wa la tahmil 'alayna isran kama hamaltahu 'ala alladhina min qablina. Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bihi wa'fu 'anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'ala alqawmil kafirin. Sadaqallahul azim.
Sadaqallahu al-aliyyul azim. Huyo ni mwanafunzi wa kwanza ambaye katusomea Qur'ani tukufu, lakini tutaweza pia kuwasikiliza wanafunzi wengine kupitia kipindi hiki cha leo madrasani ndani ya Thamarat TV. Endelea kuungana nasi. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaitwa nani?
Zamda Idi.
Zamda, una miaka mingapi?
8.
Umepanga kutusomea nini leo?
Quran.
Karibu.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yasin wal Qur'anil hakim. Innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim. Tanzilal azizir rahim. Litundhira qauman ma undhira aba'uhum fahum ghafilun. Laqad haqqal qawlu ala aktharihim fahum la yu'minun. Inna ja'alna fi a'naqihim aghlalan fahiya ilal azqani fahum muqma'un. Waja'alna min bayni aydihim saddan wa min khalfihim saddan fa'aghshaynahum fahum la yubsirun. Wa sawa'un 'alayhim a'anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Innama tunziru man ittaba'a dhikra wa ghashiya ar-rahmana bil ghaib fabashshirhum bimaghfiratin wa ajrin karim. Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum fakulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Wadrib lahum mathalan ashabal qaryati idh ja'aha al-mursalun idh arsalna ilayhim ithnayn fakadzabuhuma fa'azzazna bisalisin faqalu inna ilaykum mursalun. Jazakallahu al-aliyyun.
Mtazamaji, ni mwanafunzi mdogo lakini kama ulivyosikia ameweza kusoma kwa uzuri kabisa, lakini pia akiwa ana umakini wa hali ya juu. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaitwa nani mtoto mzuri?
Krishna Juma.
Nani?
Krishna Juma.
Una miaka mingapi?
9.
Umepanga kutusomea nini leo?
Kisa.
Karibu.
Kisa fi zamati nabii sallallahu alayhi wasallam, kilitokea kisa katika zama za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kharaja thalathatu nafarin yamshuna, walitoka watu watatu wakitembea. Fa aswabahumul matar, ghafla ikawanyeshea mvua. Fadakhalu fi khali, wakaingia katika pango. Fi jabalin, jabalini kujihifadhi. Fanhattat alaihim sakhalatun, jiwe kubwa likafunika sehemu ile ya kutokea. Qala faqal ba'dhum li ba'd, wakasema kuambiana, ud'u Allaha, muombeni Allah, biafdhan amalin, kwa matendo mema, amiltumuhu, mlioyafanya, huenda Allah akatufariji. Faqala ahaduhum, mmoja wao akasema, Allahumma, e mwabudu wa haki, inni kana li abawani, hakika mimi nilikuwa na wazazi wawili, shaikhani kabirani, wazee vikongwe sana nikiwalea. Fakuntu ukhriju fa'ar'a, nilikuwa nikitoka kwenda kuchunga, thumma ajiu, kisha nikirudi. Faahlubu faajiu bilkhilabi, na wakamulia maziwa. Faati bihi abawai, na kuwapa wazazi wangu. Thumma asqi subhata, kisha nawapa watoto wangu wadogo, wa ahli, na familia yangu, wa mraati, na mke wangu. Fahtabastu lailatan, usiku mmoja nilihuzunika. Fajitu, sikuweza kurudi mapema. Faidha huma naiman, nikawakuta wazazi wangu wamelala. Sadaqallahu alazim.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaitwa nani?
Rakia binti Masudi.
Una miaka mingapi?
13.
Unapanga kutusomea nini leo?
Qur'an.
Karibu.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim.
Bismillahir Rahmanir Rahim. La uqsim biyaumil qiyamah wala uqsim bin nafsil lawwamah. Ayahsabu al-insanu an lan najma'a idhamah. Bala qadirina ala an nusawiya banana. Bal yuridu al-insanu liyafjura amamah. Yasalu ayyana yaumul qiyamah. Fa idha baraqa al-basar wa khasafa al-qamar wa jumi'a ash-shamsu wal qamar. Sadaqallahu al-azim.
Haya, hiyo ni Qur'ani tukufu pia kutoka kwa mmoja wa wanafunzi ambao wanapatikana katika madrasa hii ya Firdausi iliyoko Mwandege, Dar es Salaam. Kumbuka mtazamaji, tupo katika kipindi cha leo madrasa na tumekita kambi katika madrasa Firdausi iliyopo Mwandege jijini Dar es Salaam. Lakini yupo mtoto wa kike mwingine hapa, mtoto mzuri, unaitwa nani?
Najma.
Najma nani?
Siaka.
Una miaka mingapi?
7.
Una miaka 7. Unapanga kutusomea nini leo?
Mukaddima.
Karibu.
Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin. Ya ayyuhalladhina ya ayyuhan nas ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wan nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum rakiba. Ya ayyuhalladhina aina Allah, yuko wapi Allah? Allahu fi samai, Allah yupo mbinguni amestawi, mustawi ala arshi, yupo juu ya arshi yake. Wadalilu kaulullahi taala, na dalili ni kauli yake Allah mtukufu, Arrahman, mwingi wa rehema, ala arshi stawa, yupo juu ya arshi yake.
Unaitwa nani?
Munili Ali.
Ha?
Munili Ali.
Una miaka mingapi?
Na miaka 11.
Mmepanga kutusomea nini leo?
Hadithi.
Karibu.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. An Abu Najihi, kutoka kwa Abu Najihi Al-Irbad ibn Sariya, Al-Irbad mtoto wa Sariya, radhiyallahu anhu, Allah yeradhi, qal, amesema wa'adhana Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama, alituhutubia hotuba mjumbe wa Allah, rehma na amani zimfikie juu yake, mauidhatan, hutuba ambayo wajilat minha alqulub, nyoyo zetu zilijawa na hofu, wadharafat minha aluyun, na macho yetu yalitutoka machozi. Fakulna, tukasema, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, kana mauidhatan, inaonyesha kwamba hii hutuba mawaddi ya kutuaga. Fausina, basi tuusie. Qal, akasema mjumbe wa Allah, rehma na amani zimfikie juu yake, usikum, ninakuhusieni, bittaqwa Allah, kumcha Allah azza wa jalla, mwenye nguvu na aliye juu, wasamaa wataa, kumsikiliza na kumtii kiongozi wenu, wa intaamara alaikum abdun, hata kama akiwa ni mtumwa. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Huyu ni mmoja wa wanafunzi ambaye pia akaweza kutusomea ile hadithi kwa uzuri kabisa. Naamini umeweza kujifunza kwa namna moja au nyingine kwa kile ambacho mwanafunzi huyu ameweza kutusomea. Ni mmoja miongoni mwa wanafunzi wengi ambao wanapatikana katika Madrasatu Firdausi. Lakini tutaweza pia kusikiliza kwa wanafunzi wengine wachache ambao wameweza kusalia kuweza kutusomea, kwa sababu tukisema tuwapatie nafasi wote, muda nao utakuwa pia hauturuhusu. Kwa hiyo kwa wale wachache ambao wamesalia, tutaweza kuwasikiliza na wao pia wametuandalia nini. Wao watakuwa wamewakilisha wenzao, haimaanishi kuwa wengine hawajui, lakini hao ni wawakilishi tu kutokana na muda. Tupo na shekhe wetu bwana hapa, kijana mdogo hapa, lakini ataweza kutuambia na yeye katuandalia nini. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Naitwa nani shekhe?
Jim Saleh Kipenzi.
Toa sauti basi.
Jim Saleh Kipenzi.
Una miaka mingapi?
Na miaka 6.
Leo natusomea nini bwana?
Kisa.
Karibu.
A'udhu billahi minashaitani rajim. Najikinga kwa Allah kutokana na shaitani aliyelaaniwa. Bismillahir rahmanir rahim. Kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Adunia sijnul mu'min, dunia ni jela ya mu'min. Wa jannatul kafir, na ni pepo ya makafiri. Rawahu Bukhari. Hadithi kaipokea Bukhari.
Asante sana bwana. Huyu ni kijana ambaye ni mahiri, umemwona ni shupavu. Kauvaa ushekhe na kauvaa vizuri na akatuonesha kuwa yeye ni shekhe mtarajiwa. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Unaitwa nani?
Rukaya.
Rukaya, una miaka mingapi? Rukaya ni mdogo mpaka miaka yake haijui. Rukaya, leo unatusomea nini mtoto mzuri?
Quran.
Haya, karibu.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin.
Haya, huyo ni Rukaya, mtoto mdogo kabisa, lakini ana mambo mengi na mazuri ambayo anayo kwenye kichwa chake. Leo kaamua kutusomea Suratul Fatiha, sura ambayo ni dua, lakini pia ni sura ambayo pia hauwezi kukubaliwa swala yako kama haujaisoma Suratul Fatiha. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Unaitwa nani?
Ayubu Abdallah.
Miaka yako ni mingapi?
14.
Karibu, umetuandalia nini?
Nimeandaa Suratu Tabaraka.
Karibu.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Tabaraka alladhi biyadihi al-mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa al-azizul ghafur. Alladhi khalaqa sab'a samawati tibaqa ma tara fi khalqi ar-rahman min tafawut farji' al-basara hal tara min futur thumma irji' al-basara karratayn yanqalib ilayka al-basar hasi'an wa huwa hasir. Walaqad zayyana as-samaa ad-dunya bimasabih waja'alnaha rujuman lish-shayatin wa a'tadna lahum 'adhab as-sa'ir. Walilladhina kafaru birabbihim fasuhqan li ashabis sa'ir.
إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير. إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور تكاد تميز من الغيظ كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير. وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير. فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير. إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu al-aliyyul azim. Na huyu ni mwanafunzi ambaye katusomea Suratul Mulk.
Mukaddima. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqillaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nas ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wan nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqillaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Fa asdaqal hadithu kitabullah wa khairal hadi hadi Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa sharrul umur muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar wa na'udhu billahi min dhalika. Amma ba'd. Qissa iqamati nabii sallallahu alayhi wasallam, kilitokea kisa katika zama za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kharaja thalathatu nafarin yamshuna, walitoka watu watatu wakitembea. Faasabahumul matar, ghafla ikawanyeshea mvua. Fadakhalu fi khari, wakaingia katika pango. Fi jabalin, jabalini kujihifadhi. Fanhatat alaihim saharatun, jiwe kubwa likafunika sehemu ile ya kutokea. Qala faqal ba'dhuhum li ba'd, wakasema kuambiana, ud'u llaha, muombeni Allah, biafdal amalin,
Kwa matendo mema amiltumuhu, mlioyafanya, huenda Allah akatufariji. Faqala ahaduhum, mmoja wao akasema, Allahumma, ee mwabudu wa haki, inni kana li abawani, hakika mimi nilikuwa na wazazi wawili, shaykhani kabirani, wazee vikongwe sana nikiwalea. Fakuntu ukhriju fara, nilikuwa nikitoka kwenda kuchunga. Thumma ajiu, kisha nikirudi. Faahlubu faajiu bilhilabi, na wakamulia maziwa. Faati bihi abawaini, na kuwapa wazazi wangu na kunywa. Thumma asqi subhata, kisha nawapa watoto wangu wadogo, wa ahli, na familia yangu, wa mraati, na mke wangu. Fahtabastu lailatan, usiku mmoja nilihuzunika. Fajitu, sikuweza kurudi mapema. Faidha huma naiman, nikakuta wazazi wangu wamelala. Amana rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minun kullun amana billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. La yukallifu Allahu nafsan illa wusaha laha ma kasabat wa 'alayha maktasabat. Rabbana wa la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Rabbana wa la tahmil 'alayna isran kama hamaltahu 'ala alladhina min qablina. Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bihi wa'fu 'anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'alal qaumil kafirin.
Thamarat Thamarat TV, Thamarat Thamarat TV, Thamarat Thamarat TV, kalbuni Thamarati, kalbun Thamarati yetu na taa adhima njema, kufika hapa chuoni na sisi tafurahi. Kalbu wageni wetu Thamarat TV, kufika hapa chuoni na sisi tafurahi, na sisi tafurahi, na sisi tafurahi, na sisi tafurahi. Allah kalbu Thamarati TV na Thamarati yetu, kufika hapa chuoni na sisi tafurahi, na sisi tafurahi, na sisi tafurahi. Kalbu wageni wetu Thamarat TV, kufika hapa chuoni na sisi tafurahi, na sisi tafurahi, na sisi tafurahi, na sisi tafurahi, na sisi tafurahi. Yalla, jistiri mwanamke, umepewa kubwa thamani, wala usiteteleke, hijabu ina thamani. Yalla, jistiri mwanamke, umepewa kubwa thamani, wala usiteteleke, hijabu ina thamani. Jistiri, jistiri, ah, jistiri, jistiri, ah, jistiri mama, hijabu ina thamani, wala usiteteleke, hijabu ina thamani. Allah, jistiri, jistiri, ah, jistiri, jistiri, ah. طيب طيب، جزاكم الله خير.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب الفقر. اللهم إنا على ذكرك وشكرك وحسن على عباداتك. اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لي من عندك وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم صل على محمد صلاة تحينا بها من ظلمات الوهم وتقيمنا بنور الفهم وتوضح لنا ما أشكالات فهمه إنك تعلم ولا نعلم وأنت علام الغيوب. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Hao ni wanafunzi, mtazamaji wa Thamarat TV, ambao pia wameweza kutuonesha kile ambacho wanasomeshwa hapa. Naamini na wewe pia umeweza kufaidika. Wameweza kusomea dua kadha wa kadha, lakini pia aya kadha wa kadha, viswa, sira. Naamini kabisa umeweza kufaidika na kile ambacho wanafunzi wameweza kutusomea, lakini pia kuweza kutuletea ndani ya kipindi hiki cha Leo Madrasani. Baada ya kuweza kuwasikiliza wanafunzi, sasa tuingie katika kipengele chingine kuweza kufahamu historia ya madrasa, lakini pia na mambo kadha wa kadha ambayo yapo ndani ya madrasa hii. Na mtazamaji, baada ya kuweza kuwasikiliza wanafunzi kile ambacho wameweza kukifanya au wameweza kutusomea, pembeni yangu hapa ni mmoja wa wanafunzi wa Madrasatu Firdausi iliyopo Mwandege jijini Dar es Salaam. Tutaweza kuzungumza naye machache kuweza kufahamu mwenendo wa madrasa kama mwanafunzi anauonaje, lakini wana changamoto gani wao kama wanafunzi wa madrasa hii. Anaonekana pia ni mwanafunzi ambaye pia ni wa muda mrefu. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaitwa nani bwana?
Kwa jina naitwa Kaisar Salum Jongo, ni mkazi wa Mwandege Kilungule na ni mwana Firdaus Islamia.
Una muda gani tangu ujiunge na Firdausi?
Hapa na muda kama miaka 4 tangu Firdausi ianzishwe mpaka sasa naendelea na nitaendelea kuwa na Firdausi.
Wakati Firdausi inaanzishwa, ilikuwaje? Yani mwenendo wake upoje? Kama ukiwa kama mwanafunzi, kuna maendeleo yote ambayo unahisi yanaendelea au imekwama iko pale pale?
Kwa tangu tulivyoanza Firdausi kidogo alhamdulillah, japokuwa tuna changamoto nyingi. Maana tulianza tukiwa vijana wachache sana na tukiwa maeneo ya hapo nyuma kuna sehemu tulikuwa tumehifadhiwa baada ya kuja shehe, ndo tukawa anatufundisha, basi inshallah akatokea mfadhili mwingine, ndo sasa hivi tupo hapa na tunaendelea kidogo, wanafunzi wanaongezeka ongezeka na tofauti na tulivyoanza.
Turudi sasa katika upande wa usomaji, kwa sababu naamini kabisa mwanafunzi ndo mwathirika au mwathirika ambaye anakuwa anazifesi zile changamoto moja kwa moja. Ukiwa kama mwanafunzi katika usomaji, mazingira, changamoto hizo zipoje hasa kwako?
Kwa hapa kama mlivyoona madrasa yetu ilivyo, kwamba tunasomea katika fremu tu hii. Kwa hapa kipindi cha jua inavyopiga hivi inatubidi mpaka tuweke mikeka kama mlivyoona hapa. Kipindi cha mvua kiwa piga mwepea watu hatusomi. Na muda mwingine na kwa mazingira hapo vizuri kama mnavyoona.
Idadi ya wanafunzi umesema imeongezeka. Ile kubanana banana kupo au hakuna nafasi ya kutosha?
Kwa hiyo swala la kubanana banana tena sana. Maana kama unavyoona hapo tunaposoma utakuta muda mwingine mtu mpaka akitaka kusoma wanafunzi wakae pembeni mradi upate nafasi, muda mwingine watu wanasimama. Ndio hivyo, ni kama mnavyoona kama tuna uhaba kweli wa eneo la kukalia ili tupate kupata elimu.
Kwa kifupi sasa, ombi lako ni lipi kwa watazamaji ambao wanakutazama ukiwa kama mwanafunzi wa Firdausi, lakini pia ukiwa kama mdau wa Firdausi, una ombi gani kwao?
Mimi nilikuwa naomba ndugu zangu katika imani muweze kutusaidia ili tupate eneo. Kama mnavyoona hapa tuna eneo wenyewe kama wenyewe wana Firdausi tumejichangisha tupate milioni, tumepata milioni 2, ila ile eneo mwenyewe amesema inahitajika milioni 5. Tulikuwa naomba wafadhili, ndugu, Mwenyezi Mungu awajalie riziki pate kutusaidia tupate eneo, tujenge madrasa, tupate kuendeleza vijana, tupate elimu zaidi.
Nikushukuru sana.
Asante.
Huyu ni mmoja wa wanafunzi wa Firdausi ambaye pia ni mkongwe kwa Firdausi hapa, ni wale wanafunzi wa mwanzo mwanzo kabisa. Kwa hiyo wanafahamu vyema na fika kabisa kuwa Firdausi na changamoto hizi, Firdausi ipoje, na ombi lake alilolitoa ni wafadhili kuweza kujitokeza, lakini pia kuweza kuonesha nia ya kuweza kuinua na kuweza kuikuza Firdausi kwa kuweza kuidhamini, kuweza kununua kiwanja kile ambacho tayari kuna kima cha fedha ambacho kipo. Kwa hiyo kwa wale ambao wataweza kuguswa, naamini nambari za simu zitaweza kuwekwa hapo baadaye. Mimi naitwa Mustafa Ismail, bado tupo Firdausi ndani ya kipindi cha leo madrasani. Naam, mtazamaji, bado tupo Madrasatu Firdausi. Kikubwa ni kuweza kupatia maendeleo ya madrasa hii, lakini shughuli zote ambazo zinafanyika hapa, lakini kama tulivyokujuza awali kuwa maeneo ambayo wanakaa hapa ni eneo ambalo wamepewa tu kukaa kwa muda, lakini wapo katika kutafuta eneo sahihi kabisa la kuweza kukaa ambako watakuwa ndio sehemu ambayo ni permanent. Pembeni yangu yupo mwanamama ambaye tunaweza tukasema ni mwanamama wa nguvu, kwa sababu ndio ambaye kajitolea eneo hili ambalo wanafunzi wamestirika, lakini pia wanapata elimu yao ya dini. Tutaweza kufahamu kilichompatia mpaka au kilichompelekea mpaka yeye akawa mtu pekee wa kuweza kujitolea katika upande huu. Asalamu alaikum.
Waalaikum salamu warahmatullahi taala wabarakatu.
Unaitwa nani mama?
Naitwa Ummu Hanifa.
Ummu Hanifa, tumeambiwa wewe ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa au wamejitolea katika kuhakikisha kuwa wanafunzi wanajipatia elimu katika eneo hili. Kwanza hongera kwa hilo, lakini kwa nini ulifikiria kufanya kitu hiki?
Nilipenda tu baada ya kuja kuniomba, nikaona ili eneo ni la mzee wangu, kwa wameomba kwa muda, nikaamua tu niwape. Hivi sasa wana mwaka mmoja, ila kwa sasa hivi ndo wameambiwa basi ili eneo.
Yaani sijaelewa, wameambiwa basi vipi?
Yaani kwa sababu waliomba kwa muda na sisi tumekubali kuwapokea wafundishe wanafunzi kwa muda, endapo watapopata watatoka.
Kwa hiyo wanakaa hapa mpaka pale watakapopata sehemu yao sahihi.
Ndio.
Ukiwa kama mwanamke lakini pia Muislamu ambaye unapenda dini isonge mbele kwa kupitia elimu, hususan wanafunzi kuweza kujifunza elimu mbalimbali, una mpango gani na Madrasatu Firdausi tukiachana na hiki ambacho umeweza kujitolea?
Na mpango mwema tu, yani kuombea dua wapate kufanikiwa watapotoka hapa na kwa sasa mpaka watapoelekea. Naombea dua.
Tangu ulivyotoa eneo hili mpaka sasa hivi, mwenendo na uonaje wa madrasa?
Mwenendo ni mzuri, tunashukuru alhamdulillah.
Kuna kina mama ambao wapo nje wanakutazama kwa sasa, wewe umechukua au umetumia nafasi yako kuweza kutoa eneo. Kuna wengine ambao pia wana nafasi nyingine kadha wa kadha za kuweza kusaidia, hususan kuweza kuisaidia pia Madrasatu Firdausi. Kipi ambacho unaweza kuwaambia wanawake wenzako, lakini pia na Waislamu kwa ujumla ambao wanakutazama sasa hivi?
Nachowaambia mimi, kama wanacho watoe kwa ajili ya Allah, kama nilivyojitolea mimi, nao wajitolee kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Nikushukuru sana.
Asante.
Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasul sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wapenzi na wafuasi wa bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, amamakum Ismail bin Abu Bakar Ismail, ndugu na wafuasi wa bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mimi ni moja ya walimu au waanzilishi au waasisi wa Almadrasatu Firdaus Islamia. Madarisi yetu Firdaus Islamia, kama mlivyoona vijana wetu wale ni baadhi yao. Madarisi yetu kiujumla ina wanafunzi 150, lakini kwa leo walikuja kwa uchache kufatana na majukumu ya hapa na hapa ya haya changamoto, wengine wanatoka mbali mabondeni mabondeni kule chini, kwa hiyo hawakujaliwa kufika. Kimukhtasari, madarisi yetu toka Imeanzishwa au toka tumeianzisha madarisi yetu hii ina takribani miaka 4. Madarisi yetu ilianza kwamba tulipata sehemu ya kujihifadhi katika nasari. Kulikuwa kuna sehemu moja ndugu yetu Abdul Aziz ana nasari yake pale, akasema ustadhi, vipi tunaweza kuwa tunawasaidia vijana wetu kwa hiki kichache tulichokuwa nacho? Si kwamba tumesoma basi sisi ndo mashekhe wakubwa, la, kwa elimu zetu hizi ndogo. Maana Rasul sallallahu alaihi wasallam anasema mbola wenu yule mwenye kujifunza Qur'ani walau qalila na akaifundisha. Kwa hiyo tumefuata kauli ya Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, pale tukajihifadhi ndani ya kipindi cha mwaka mmoja. Tulivyojihifadhi katika kipindi cha mwaka mmoja, ile sehemu ni ya mwenzetu Kristu. Kwa hiyo yule akasema kwamba mwenye sehemu yuko nje ya nchi sasa hivi, lakini akija anataraji kuja, akikuteni hapa basi utakuwa ni mtihani na mimi itakuwa ni asbabi ya mimi kufukuzwa katika nasali yangu. Kwa inshallah tukatoka. Baada ya kutoka pale tukampata ndugu yetu mwingine anaitwa Abdallah, akatuhifadhi nyumbani kwake, tukawa tunasoma ukumbini. Tumesoma alhamdu, tukawa tuna darasa za aina tatu. Darasa la wakina mama wanaingia saa 7 wanatoka saa 10, ambalo darasa hilo linasimamiwa na Ummu Alhaj na mimi pamoja na mimi hapa na ustadhi au Sheikhuna Ibn Junaid ambao ndio shekhe wetu mkuu, ndio kauli ya mwisho tunaipata kwake, atakuja inshallah hapa baadaye kuzungumza. Darasa hilo wala alhamdu, wakina mama wameitika, wamekuja kwa wingi, tumewafunza maadili ya Kiislamu na Qur'ani na mambo mbalimbali ambayo yanaendana na Uislamu wetu. Kadhalika darasa la pili ni la vijana, wanaingia saa 10 pale baada ya kutoka maskul, wanatoka saa 12:20. Wakishatoka saa 12:20 wanaingia darasa la kina baba. Wakina baba wanaingia baada ya salatu al-magharibi mpaka salatu al-isha. Darasa hilo ambalo linasimamiwa na Sheikhuna Junaidi kwa kuwafundisha mambo mbalimbali, sira, tauhidi na lugha, nahau, sarfa na vitu mbalimbali ambavyo vipo katika Uislamu wetu. Wallahi alhamdu, Sheikh Junaidi darasa hilo la kina baba amelisimamia ipaswavyo, alhamdulillah. Lakini tumekaa pale ndani ya takriban miezi 4. Baada ya kukaa pale miezi 4, wanafunzi kila siku wanazidi kuongezeka. Yule bwana Abdallah akasema nina kijiplace changu hapa nje ambacho kinaweza kutoa chumba kimoja na ofisi na vyoo viwili. Akasema ustadhi, fanyeni fikra hapa, hamasisheni watu, toeni sadaka zenu, mjenge hapa. Kula alhamdu, tukahamasisha watu tukajenga. Lakini kwa kauli yake alituambia kwamba tukijenga hapa ataandika nini? Ataandika wakfu kwamba hii ni mali ya nini? Ya Uislamu. Na kama unavyojua ndugu zangu katika imani, kuna umuhimu sana wa kuandika sehemu kama zile, maana tunaweza kuwa tushajenga, baada ya hapo Allah akamchukua, maana hatujui tutakufa lini, lakini anyway mtu anaweza kufariki, vijana wakaja juu sehemu hii, nyie hatuwajui, lakini pakiwepo na maandishi inakuwa haula zaidi. Akakubali jambo hilo. Tumejenga vijana kama mlivyoona, wengine yule alielezea kule chuoni, vijana wengi mbalimbali pale mtaani wanajichangisha 100, 200, tofali 2, tofali 3, walillahi alhamdu, mpaka tukafikia usawa wa kumwaga linta. Tulipofikia usawa wa kumwaga linta, tukamwambia vipi swala letu la barua? Akasema inshallah endeleeni ustadhi, endelea endelea. Lakini mwisho wa siku kaja kutuambia, bwana, nimekaa na ndugu zangu wakanishauri mimi hapa nisiandike wakfu na wala nisitoe maandishi ya aina yoyote. Ikiwa kama mnaendelea kujenga basi jengeni. Lakini tukaona huu ni mtihani uliokuwa mkubwa sana, na wallahi tukaumia sana, alitukosha sana wallahi. Lakini tukakaa wazazi wa madarisi pamoja na wana Firdaus Islamia na wazazi wetu na walezi wetu, wazee wetu inshallah. Baada ya kukaa tukatafakari hili, tukasema kwamba tusikatwe nguvu katika swala hili, bali imekuwa hivi na haula zaidi, bora tungelikuwa tujapata bati hatujapapaua. Na wallahi alhamdu tulikuwa tumepata wafadhili mpaka kutujengea madarisi ya kisasa, madarisi ile kuiboresha namna ipaswavyo, kila kitu, maji kuweka pale, mtoto wanafunzwa kwa kutia udhu kwa vitendo pale. Kwa hiyo tukapanga na mashekhe na wazee wetu, walezi wetu wa kijiji pamoja na mwenyekiti wetu Ibn Masud. Kwa hiyo tukashauriana kwamba sehemu hii tuachane nayo, na kweli baada ya kuachana nayo sehemu hii tukasema tutafute sehemu tuwe tumejiegesha. Alhamdulillah, yule mwanamama Ummu Hanifa akatupa sehemu yake katika kijiflem kile, tukawa tumejihifadhi tunaendelea madarisi, tunasomesha, wallahi alhamdu. Lakini tukasema tusirudi nyuma, Tufanye jambo ambalo ni endelevu, ambalo jambo hata kwamba sisi tukishatoka vijana wetu wasije kupata kusumbuka. Tufanyeje? Tukachukua rai mbalimbali kwamba tununue kiwanja kwa ajili ya kujenga madaris, kiwanja hicho kwamba iwe ni mali ya Waislamu. Hata muuzaji wa kiwanja anasema nimeiuzia Almadrasatu Firdaus Islamia, sijamuuzia mtu fulani. Kwa hiyo bimaana hiyo inakuwa ni wakfu au sadaqatun jaria zile tulizozitoa, tunanunua kiwanja kwa ajili ya ujenzi wa madarasa. Na inshallah kama mtaani mwetu pale, mtaa mzima hakuna msikiti, hakuna msikiti. Na madarisi hii inaitwa Almadrasatu Firdaus Islamia, ipo Mwandege Kilungule, wilaya ya Mkuranga, mkoa wa Pwani. Hii si mkoa wa Dar es Salaam, ni mkoa wa Pwani. Kwa hiyo ipo kata ya Kilungule, madarisi ipo kata ya Kilungule, wilaya ya Mkuranga. Kwa hiyo madarisi yetu hiyo alhamdulillah, tukachukua matangazo mbalimbali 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 kama wale wanaotufuatilia katika Facebook, Instagram na mitandao mbalimbali ya kijamii kama hivi katika Thamarat TV namna hii. Na leo ndo tunarusha matangazo yetu katika Thamarat TV ili mpate kutusikiliza namna gani tunaendesha darasa letu na namna gani madarasa yetu imetoka wapi na mpaka sasa tumefikia wapi. Kwa hiyo bana, tukaamua kununua kiwanja chenye thamani ya milioni 5 kwa ajili ya kujenga madaris. Tukasema milioni 5 hiyo tutaipataje? Wazazi pamoja na vijana tujihimu, mwenye 100, 200, 300, mpaka tukawekeana kima kwamba kila mzazi atoe shilingi 30 30. Wengine vijana pale ni mayatima, wengine ndio hivi hawana uwezo, waliotoa wametoa, tukafikisha milioni 2. Alhamdulillah. Baada ya kufikisha kiwango cha milioni 2, walillahi alhamdu, tukasema sasa hapa tuna haki ya kuelekea kwa ndugu zetu Waislamu, wasio Waislamu. Ndugu zetu Waislamu, tumeenda misikiti mbalimbali, madarisi mbalimbali, chaneli mbalimbali za Kiislamu, lakini wallahi wallahi hatujafanikisha. Pengine tunaenda tunakutana matusi mbalimbali, wale wale ndio matapeli kadha kadha. Wallahi tumepata madhila yaliyokuwa makubwa sana, hayasemeki, hayasemeki. Kwa hiyo tunadai kwamba tupate milioni 3 kwa ajili ya kupata kiwanja hicho cha kujenga madaris. Kiwanja hicho bado hatujafanikisha, na hivi leo hii bado tunaomba misaada katika channel mbalimbali, katika ndugu zetu Waislamu, mpaka mtu mwingine anakuja Mkristo anatoa sadaka yake, bana toeni. Naona Waislamu wenyewe jambo hili amni na mimi sadaka, yani sadaka zenyewe za masimango. Kwa hiyo huu ni mtihani, tukae tukijua Waislamu kwamba hili ni jambo letu ambalo linatuhusu. Uwe na mtoto Firdaus Islamia, usiwe na mtoto Firdaus Islamia, bado jambo hili linakuhusu. Uwe unakaa katika mkoa wa Pwani huu wilaya ya Mkuranga, au unakaa mkoa wa Dar es Salaam, unakaa China, unakaa South Africa, unakaa Uganda, bado swala hili linakuhusu. Kwa hiyo inshallah, kama nilivyosema mwanzo kwamba vijana wetu ni wengi, tunateseka sana, tuna changamoto nyingi sana pale tunaposomea, na wanatoka maustadhi sehemu mbalimbali kwa ajili ya kuja pale kusomesha vijana wetu au kutuendelezea vijana wetu katika upande wa Qur'ani, hadithi na kadhalika. Maustadhi wengine wanatoka mbali na pale hakuna kuwawezesha, wanajitolea tu kilillahi, wanakuja kusomesha. Wengine wameoa, lakini kinabidi na wao kidogo tuangalie, hata kama wanafanya nini, wanajitolea. Kwa hiyo wazazi ndio hivyo wanajichangisha 2000 3000, maana vijana ni wengi sana. Tuna vijana takriban 150, hayo kwa makadirio, yani kwa hesabu ya haraka haraka. Kwa hiyo wale watoto hawawezi kufundishwa na ustazi mmoja au wawili, kutakuwa ni kwamba kuwafanyia dhulma. Watoto watakuja, watarudi nyumbani hawajasoma, utakuwa ni mtihani uliokuwa mkubwa sana. Kwa hiyo vijana wakija pale wakasomeshwa na maustadhi wetu wanne watatu pale, wakiwemo Ustadhi Muhammadi, Ustadhi Abubakar, Sheikhuna Junaid, Ummu Mardhia na wengineo, wakina Imamu, wakina Shafi'i, wanakuja pale wanasomesha vijana wetu, walillahi alhamdu. Kwa na hiyo ni moja ya changamoto. Alkadhalika kama mvua ilivyonyesha majuzi majuzi, mvua ya msimu mmeiona, vijana hawaji chuo, tunachagua wale wakubwa wakubwa, njooni chuo, hao wadogo wasije. Jua kama likichomoza pale, wallahi unakuwa mtihani. Ikifikia majira ya saa 4 saa 5, vijana baadhi yao vijana tunawaruhusu rudi nyumbani, hawa wabaki kwa ajili ya kusoma, pasikae kimya pale. Na yule mama ametustiri sana, Allah muhifadhi, maana ni wachache sana. Sehemu nyingi sana unaenda mwambia hapa usiweke madarisi bwana, vijana watakuja kunipigia kelele hapa bwana. Vijana wenyewe kama watoto wadogo wadogo, na watoto wadogo hawa ndio vizuri zaidi kukaa nao madaris, kuwajenga katika misingi ya Uislamu. Wanakaa wanakuwa wakijua Ma maana alislam, nini maana ya Uislamu, wasije kubadilika baada ya hapo. Kwa inshallah ndugu zangu katika imani, kilio changu kikubwa sana kama mlivyoona kwamba kadhia kubwa sana, changamoto, tuna changamoto nyingi sana, lakini changamoto kubwa sana ni changamoto ya ununuzi wa kiwanja cha kujenga madarisi, kiwanja chenye thamani ya milioni 5, lakini katika milioni 5 hiyo tushalipia milioni 2, bado milioni 3. Hiyo milioni 3 tumejichangisha sisi kama wana Firdaus Islamia, milioni 2 tukatanguliza kule, na inshallah mzee yule mwenye kuuza kiwanja tutakuja kwenda kumuona inshallah. Ukiwa unataka kulimalizia jambo hili, kulisimamia wewe kama wewe, njoo Firdausi ulisimamie. Naam, tujib hau tujichangishe changishe, aliojaliwa na Allah, mwenye 100, 200, 50, njoo tuwekeze katika jambo hili la kheri. Rasul sallallahu alaihi wasallam anasema mwanadamu akifa majambo matatu hayafi. Moja ya majambo hayo sadaqatun jari'a, sadaka endelevu. Sadaka endelevu ndo kama hivi. Basi inshallah unaweza kuwasiliana na sisi au unaweza kuwasiliana na shekhe mkuu wa Firdaus Islamia, au unaweza kutuma sadaka yako katika Tigo Pesa au Airtel Money. Tigo Pesa ni kwa namba zifuatazo: 07 16 37 24 23. Hiyo Tigo. Narejea tena 07 16 37 24 23. Airtel 06 89 36 01 48. Airtel Money narejea tena 06 89 36 01 48. Hizo ndo namba zetu. Unaweza kutupata kadhalika katika mitandao ya kijamii. YouTube tunatumia Firdaus Islamia, Facebook Firdaus Islamia, Instagram Firdaus Islamia. Kwa haya machache inshallah atakuja kaimuna wetu, shekhe wetu mkuu ambayo alkadhalika ndo shekhe wa kijiji hiki, Sheikhuna Junaid Ibn Junaid inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ndugu zangu watazamaji, hivi mimi ni Juma bin Junaid, ni mmoja kati ya walimu wa madrasati Firdausi ambayo inaasisiwa hivi sasa, japokuwa ndio hivi bado inasuasua, lakini hatukati tamaa. Kwa hiyo lengo ni kama lilivyokwisha tangulia kwamba tunahitaji ile msukumo na usaidizi wa dhati kuhakikisha kwamba jambo hili tunalifanikisha, kwa sababu tayari process zimeshaanza na tulishakaa baadhi ya vikao mbalimbali na wazazi kudiscuss swala hili kuhakikisha kwamba tunapata takriban kama milioni 3 ambazo za kuweza kununua ile place pale ya kujenga madrasa, kwa sababu madrasa iliyopo kama ilivyoshaonekana kwamba ni madrasa finyu, afa ni sehemu ya mtu. Kwa hiyo siku zote cha mtu huwa hakina stara, muda wote anaweza akakichukua. Kwa hiyo tumefika katika matangazo haya, lengo ni kutaka Uislamu kwamba tusaidiane, kwa sababu almuslim akhul muslim, siku zote Muislamu ndugu yake ni Muislamu, na Muislamu hawezi kupata msaada kutoka sehemu nyingine isipokuwa ni kwa Muislamu mwenzake. Sasa unakuja kukuta kwamba Uislamu tunashindwa kusonga mbele, kwa sababu ukiangalia katika Uislamu vitu nyeti kabisa vya kuviangalia sana sana ni madaris na hospitali. Lakini leo hii Waislamu tumekuwa fronti katika kuzalisha misikiti. Waislamu tuna idadi mingi ya misikiti, lakini tuna idadi chache za madaris na kuna idadi chache za hospital. Sasa si kigezo cha Uislamu, kwa sababu ju'ila al-ardu al-masajida, Mtume anasema kwamba nimeifanya ardhi yote kuwa ni misikiti. Kwa hiyo utakuta kama hapa kwetu Kilungule kuna misikiti zaidi ya misikiti 4, lakini madaris kama madaris za kusema kwamba labda tutatoa watoto katika level ya thanawi hakuna. Sasa tunaona kwamba kabla hatujaangalia level ya thanawi, basi kwanza tupiganie kupata hii ibtidaa. Ndio hili lengo ambalo lililotuleta hapa, kwamba ni kutaka misaada kutoka kwa Waislamu waweze kutusaidia ili tuweze kulisukuma gurudumu hili ambalo alilotuachia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema al-ulamau warathatul anbiya, na wanachuoni ndio warithi wa mitume, na mitume haikuturithisha pesa isipokuwa imeturithisha ilmu. Kwa hiyo na sisi vile tuna haki ya kuisukuma Elimu hiyo ile iweze kwenda mbele. Kwa hiyo cha kusikitika kama nilivyosema kwamba Waislamu tunaangalia sana masala ya misikiti, kujenga misikiti. Katika kijiji kimoja inaweza kuwa na misikiti hata minne, lakini madarisi ikawa ni moja. Hii ni jambo la kusikitisha. Nisingependa kusema, lakini itabidi niseme kwa sababu bila kusema mambo yaweza yakaenda. Wabil amthali yatabayanu al-ashya, kwa kupiga mifano basi mara nyingi vitu vinakuwa open. Hapo huku kwetu kulifanyika maulidi juzi kati hapa, ambayo tulitumia gharama nyingi, watu walikula, walikunywa, zaidi ya milioni 7 zilitumika. Lakini cha kushangaza, ule msikiti ambao uliofanya shughuli ile, ukiuangalia msikiti ulivyo na shughuli iliyofanywa ni vitu ni tofauti. Sasa mtu anajiuliza, hivyo pesa hii waliotumia hapa kula chakula, hatukatazi kama maulidi hayafai, hapana, msinielewe vibaya, maana kuna watu wagumu wa kuelewa. Hatukatazi kama maulidi hayafai, hapana, isipokuwa tuangalie kwamba hili tunalolifanya, je, huku nyuma yetu tuna jukumu gani? Tuna jukumu la kujenga madaris, lakini watu hilo hawakuliangalia. Watu wamechangishana mapesa zaidi ya milioni 10, wakapika pale wali, watu wakala wakanywa na nini, lakini madarisi hakuna. Sasa watu hao wafuate wao wakamwambia jambo bwana, mimi nataka tutoe mchango hapo tujenge madarisi, ndio mpaka leo hii bado tunahangaika. Lakini watu wamekaa vikao na wamechangishana pesa na pesa zimepatikana, lakini wamefanya mambo mengine. Hatukatai kwamba labda kusoma maulidi haifai, lakini hapana, lazima tuangalie kwamba mahitajio ni nini. Kwa hiyo kilio chetu Firdaus Islamia kwamba tunahitaji msukumo kutoka kwenu Waislamu. Tunahitaji msukumo kutoka kwenu Waislamu, kwa sababu ilmu ndio mpango mzima. Hata Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabla hajakabidhiwa chochote, Jibril alishuka na ujumbe akimwambia iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Cha kwanza, first of all, mtume aliambiwa asome. Sasa ikiwa ni mtume ndio kiigizo chetu, basi inatupasa hata sisi wafuasi wa mtume ndio tunatakiwa tusome ili tuweze kusukuma mbele Uislamu, kwa sababu Uislamu hauendi bila ilmu. Uislamu hauendi bila ya ilmu. Na ndio maana ukimwangalia Suleiman ibn Abdul Aziz ambaye alikuwa ni amiri mu'minina, anatoka zake Maka, anatoka zake katika kasri lake anakuja kuhiji Maka, akakuta katika Kaaba pamebandikwa kiujumbe kinasema kwamba la yufti fi hadhihi almadina illa Ata ibn Abi Rabah, kwamba haruhusiwi mtu kutoa fatwa katika mji huu isipokuwa Ata ibn Abi Rabah. Sasa watoto wake wakamuuliza, man huwa Ata? Huyu Ata ndio nani? Wakati wewe baba ndio amiri mu'minina. Baba akawaambia wanangu, taalamu, someni, someni. Fabiilmi yashrufu alwadhi'u wa yantabihu alkhamilu wa ya'lu ariqa ila maratibi almuluki. Sasa aliwaambia wanangu, someni. Fabiilmi, kwa kupitia ilmu tu, yashrufu alwadhi, madaraka ndio yanakuwa matamu. Ukiwa rais uwe na elimu itakuwa ile ambayo ilikuwekapo kwa rais. Ukiwa waziri wa afya, basi hakikisha kwamba umestiki kwa maana waziri wa afya unajua masuala ya tibia. Ukiwa wewe ni shekhe, basi hakikisha kwamba una ilmu ya kuongoza watu katika ushekhe uliokuwa nao. Na hatuwezi kupata ilmu isipokuwa kwa madaris. Sasa ikiwa leo madaris zetu hizi tunazififisha, tunatarajia nini? Tutatoa kizazi gani? Kwa hiyo ndugu zangu wa Kiislamu mnaoangalia matangazo haya au kipindi hiki, nilikuwa naomba sana sana tena sana kwamba mtuangalie watu wa Kilungule, Mwandege Kilungule wana kilio cha madaris, madaris hakuna. Vijana wanataka kusoma, pa kusomea hakuna. Mfano kama kipindi cha masika inakuwa ni adha sana, kwa sababu darasa lililopo ni darasa dogo, lazima watu wakae ndani na wengine wakae nje. Sasa kipindi cha masika hiki tunalazimika kufunga madaris kwa sababu nafasi ya kukaa ni ndogo. Hatuwezi watu wengine tukawaacha nje wakaloa na wengine wakakaa ndani, na kukaa ndani kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo hicho ndicho kilio chetu, tunakiweka leo hadharani hapa. Basi inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na imani hili litakuwa limefika, na kama mwalimu alivyotanguliza kusema hapo kwamba tunahitaji shimi alaikum, tupate msaada kutoka kwenu ili tuweze kulisukuma mbele gurudumu la Uislamu, kwani Uislamu hauendi isipokuwa kwa Waislamu. Asalamu alaikum Warahmatullahi taala wabarakatuh.
Nitakuona vipi ewe mtumwa wangu, nami zimezidi mno dhambi zangu. Nitakuona vipi ewe mtumwa wangu, nami zimezidi mno dhambi zangu. Nifanye nini ili niwe nawe hashima, niwe salamani, nisalimike kesho kiyama.